Guys, kwa hii dunia kumeumbwa tu na watu wa wivu tu. Haujakosea mtu, haujawahi kula kitu ya mtu, lakini ni wivu tu mtu ako nayo juu yako. Na ako na wivu kwa nini? Kwa sababu vile unafanikiwa katika maisha yako, vile unaendeleza familia yako vyema, vile unatambulika na watu, vile unasaidia watu wengine, uko na roho ya utu, umejitolea kusimama na wengine. Mtu anakuchukia tu, wivu, chuki. Mtu kama DCI Frederick, nikiangalia hiyo boma yao, hata wajamaa si shamba, ni wivu, wivu guy, ni wivu, jealousy. Jealousy is next to witchcraft. Cousins wa Freddy guy wako na wivu kwa sababu tu ya mafanikio ya DCI. Kufanikiwa tu inafanya mtu anakosesha amani kwa maisha. Kwa sababu hawa vijana wameishi kuambia tu Fred, yaani wakiona tu gari na hata waone tu Fred amesimama kando ya gari ni yake, ati anajifanya amesoma. Wivu tu, wivu. Hata sidhani ni wanapigania shamba. Ni kile kitu kinaitwa wivu. Ikiwa Freddy walihama na akaenda kujenga pahali ambapo inastahili ajenge, niambie wanamfuatilia nini kama si wivu? Wanamfuatilia nini? And it seems like hawa jamaa walikuwa wanatarajia Fred asibomoe nyumba. Asibomoe hiyo nyumba. Akihama pale awache hiyo nyumba waende waishi ndani. Lakini wakati Fred alipobomoa hiyo nyumba, still wivu inawazungusha tu. Wivu. Sasa penye Fred alisonga tena, huyu mwingine anasema ni mahali pake. Ni mahali pake. Na shamba hiyo boma ni kubwa. Shamba ni big. Imagine vijana kama hao bado wanaishi na baba yao kwa nyumba moja. Si ati hakuna shamba, wanaweza jenga karibu na baba yao wakisuluhisha mambo na shamba. Lakini hata bati moja hawajanunua na wanafukuza Fred, oh tunataka kujenga. Na watu wenyewe wa kujenga hata jameni. Si kuna mtu unaweza angalia tu uone huyu hata ukimpea shamba mzima atajenga. Wajamaa wameishi kwa uchawi, kwa pombe. Mtu kama huyo atajenga saa ngapi? Hebu niambieni, atajenga saa ngapi? Hata umwachie shamba mzima. Hata kulima peke yake atalima tu, apande tumaini pale kweli. Yaani wanakosesha tu Fred amani ya moyo. Kumvuruga tu. Wameishi kupambana Fred aachishwe kazi. Wafanane. Kila Kila saa umeishi kuambia Fred, unajifanya ulisoma sana. Na wao walisoma, kumbuka pia walisoma. This is a family. Familia, watu wa familia wako na wivu sana. That's why me sometimes huwa na prefer kwa stranger. Some people, and let me say many people, reach to their destinies through strangers. Watu wa familia wanaweza kuwa na kazi lakini wakose kukuajiri. Wa familia wako na uwezo wa kukuweka kwa kazi, lakini watafurahi ukihangaika. Juu wanaona wakikupea kazi utafanya maendeleo hadi hata uwazidi. Family, jealous in the family. Jealousy in the family. Kitu mbaya sana. Hakunanga vile mnaweza endelea. Hakunaga. Mumeishi kuindana tu, kuindana tu, kuindana tu. Na hata mwenye mnawinda hana mashida na nyinyi, hana neno na nyinyi. So, Fred, utarudishwa kazi. Mi najua hiyo ilikuwa tu suspension. Utarudishwa kazi. Na najua sometimes wanasemaga kuna malipo hapa duniani tu. Yaani unafanyia mwingine pia wewe unaweza fanyiwa ama watoto wako wakuje wakufanyiwe. So Fred, you just ignore these people. Ni kama hata watu wa nje wanawaeka ndani maneno kwa sababu wewe unaendelea. Kwa sababu wewe umeendelea. Unaweza pata ni majirani hata. Kama ule mzee wa gari ule. Anaweza kuwa na support yao jamaa. Mtu anakuchukia tu for nothing. For nothing. Chuki tu. Akusikilizie tu wivu. For nothing. Ndio iko hapa kwa kina Fred. Wivu. Chuki. Wanasemaga jealousy is next to the witchcraft. Vijana wako na wivu na tena already wanatumia uchawi. But let's pray, siku moja mambo itakuwa sawa kwa boma ya kina Fred. Juu najua huwezi bishana na watu wenye wanatumia uchawi, huwezi fanana nao. They see things vice versa rather than you see. Hope one day mambo itajipa, amani itapatikana. Hii maneno ya shamba inauaga mtu. Let me hope one day God will intervene na mambo itanyoroka tu sawa sawa. Familia itatulia, amani itapatikana. Yep. Bye bye guys. Remember to subscribe.